Yameibuka kuhusu hali inayoongezeka ya kukosa imani na muungano wa upinzani kwa madai kwamba mrengo huo umetelekeza masuala yanayowaathiri wananchi wa kawaida kama gharama ya juu ya maisha na mageuzi ya kiuchumi, na badala yake umejikita zaidi kwenye kauli za kisiasa, mikakati ya uchaguzi wa mwaka 2027 na hesabu za demokrasia za madaraka. Kunradhi. Swali kuu wanaloliuliza Wakenya ni je, upinzani umepoteza mwelekeo? Mwanahabari wetu Mike Kaguongo anaarifu.
Ni shujaa.
Kwa miezi kadhaa sasa, Wakenya wamesubiri upinzani uongoze mjadala kuhusu changamoto zao za kila siku: bei ya unga inayozidi kupanda, ushuru unaoongezeka kila mwaka, ukosefu wa ajira na gharama ya maisha inayowabana.
Harambee!
Lakini badala yake wamekutana na kelele za siasa za muhula mmoja, kauli za Ruto must go na misemo kama Kasongo must go.
Wewe Kasongo.
Maneno ambayo wengi wanasema hayaleti nafuu yoyote kwa mateso ya kaya na biashara.
Ukiangalia hii mambo ya CBC hatujui inaanzia wapi, inaendea wapi, imefika wapi. Mambo kama hizo wapinzani hawazungumzii. Kitu ambao wanazungumzia ni tu mambo ya one term na kutuambia Kasongo lazima aende nyumbani, lakini ila kutuambia anaenda nyumbani kwa sababu ya hii, hii na hii, hawatuambii hizo.
If you destroy ODM, if you buy ODM, where will we get our voice?
Mwenyekiti wa zamani wa kamati ya bajeti Ndindi Nyoro ndiye sauti ya hivi punde zaidi kukosoa upinzani kwa kuachana na siasa za kuzungumzia masuala ya wananchi. Anasema kuwa wakati serikali ikitekeleza miradi mikubwa, mingine ikiwa ya gharama ya juu kupita kiasi, upinzani ambao ungetakiwa kuuliza maswali umejiondoa kwenye mijadala ya msingi na kugeukia maagizo ya kisiasa, huku uchumi ukiendelea kuwatesa wananchi.
Hilo ni maswala ambazo zinafaa itusikanishe wote kama viongozi. Mambo kama hii barabara wa Kenya wanauliza maswali kwa nini wanalipa barabara. I expected the leadership wenye wanasimamia wa Kenya wale wanatumia barabara ya Nairobi Nakuru. Nilitarajia siku ya launch waulize hii maswali.
Mgombea urais wa chama cha Safina Jimmy Wanjigi naye anaonya kwamba siasa za Ruto must go hazitoi suluhisho kwa Wakenya wanaotaabika. Anasisitiza kwamba hata kama Rais Ruto angeondoka mamlakani hii leo, Kenya isingeona mabadiliko makubwa hadi ichukue hatua kamili dhidi ya sababu za changamoto, ikiwa ni pamoja na madeni, ukopaji wa kiholela na udhaifu wa kimfumo wa uchumi uliodumu kwa miaka mingi.
We are making it appear that once you get rid of William Ruto, then all our problems will be solved. That is not the truth. It's a lie. William can leave today. In fact, he's done. Are the problems going away? So if you don't have an answer to the problems, right? William Ruto is just but a symptom.
Kile kilichotarajiwa kuwa ngome imara ya uangalizi kwa serikali sasa kimegeuka kuwa kundi linalohangaika kujitambulisha na kupigia upato, likisukumwa na migawanyiko ya ndani na kauli zinazokinzana, hivyo kukosa kuzungumzia masuala ambayo wananchi walitarajia. Wengi watuliozungumza nao wanasema mara ya mwisho kuhisi umoja wa upinzani ulio imara na wenye mwelekeo ilikuwa mwaka 2023 chini ya marehemu Raila Odinga, wakati ambao msimamo wa upinzani ulikuwa thabiti, uliopewa sura na uliolenga mahitaji ya kiuchumi. Wachanganuzi wanatoa tahadhari kwamba kwa kuachana na siasa za masuala muhimu, upinzani u katika hatari ya kupoteza imani ya umma.
They are staking the future of this country in the name of elections. So we want to do everything that Kenyans can see. It doesn't matter whether we are getting into an abyss.
Katika nchi inayokabiliana na shinikizo la kiuchumi, wananchi wanasema wanachohitaji sasa ni sauti thabiti iliyo wazi na inayotoa suluhisho, si maigizo ya kisiasa.
Na also mambo ambayo tunataka wapinzani waweze kuongelea ni uchaguzi ambao unakuja, ambayo tuko na mwaka mmoja, mwaka ujao, alafu hiyo mwaka ingine itakuwa mambo ya uchaguzi. Tunaona tu amenyamaza.
Na huku presha ikiongezeka kote nchini, swali linalosalia ni je, upinzani unaweza kurejea kwenye misingi ya gharama ya maisha au uwajibikaji na utawala bora?
Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.